Kwa mfano
Mm.
juzi nilikuwa naongea na Billnass kama siku 15 zilizopita.
Yeah. Mm.
Billnass akaniambia, bana, tume stop kufanya kazi na Yammy, anaenda kwenye management nyingine na nini.
Mm.
Sasa tulikuwa tumejiandaa sisi kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya party, kumfanyia party ya kumuaga Yammy.
Ala. Mm.
Nikamwambia ndugu yangu,
Aenda kwenye management nyingine afu anamfanyia party ya kumwaga.
nikaambia yani lengo, nadhani lengo ni kuonesha kwamba tumeachana kwa amani na nini.
Kiroho safi, eh.
Nikaambia hainaga faida yoyote.
Of course.
Hakuna mtu ambaye anatoka kwenye management moja kwenda kwenye management nyingine wakati hii management aliyokuwepo ilikuwa iko sawa sawa.
Mm. Mm.
Mtu akihama, tafsiri yake anaacha picha kwamba kuna shida.
Kuna shida. Mm.
Kwa hata mkimpikia pilau haina maana yoyote.
Haina maana. Angekuwa anaenda kusimama mwenyewe, at least hiyo inaweza kaleta picha nyingine kwamba tumemtengeneza, amekuwa sasa anasimama mwenyewe mtoto, anaendelea na maisha yake. Kwenda kwenye management nyingine hapana.
Yaani hiyo inaonyesha kama kuna shida.
Kuna shida, yes.
Kwa hiyo sasa wao walikuwa wanataka kufanya vile kwa sababu wanaona ni wao ndo wamtengeneza mtu kakua akawa mkubwa na nini. Juzi nimemsikia interview ya Yammy akielezea, inaonyesha kabisa. Nikamtumia Billnass akasema, nikamwambia yaani mtu akishakuwa anaondoka, yaani na party hiyo hasara hela ya party, lete sasa tunywe bia, kwa sababu nadhani hichi ndo unachokiona ndo kinachoenda kufuata huko mbele.
Ungemfanyia party ingekuwaje? Mm.
So imekaa hivyo, imekaa hivyo. Kwa hiyo hela inapoingia sehemu, roho za watu zinabadilika.
Mm.
Majuzi kati hapo kulikuwa na mvutano kati ya Harmonize na Ibra.
Yeah.
Ya, mvutano ambao Ibra anataka kutoka, Harmonize anasema hautoki mpaka unilipe hela zangu.
Mm.
Mvutano unaenda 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 unaenda, lakini mimi nikaa na Harmonize nikaongea naye nikamsikiliza. Inaonekana kuna some deals ambazo haitakiwa bwana mdogo pia asaini ambazo zinaleta hela.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Sasa inaonekana ni kama huu mgogoro unakuja ili atoke aenda kazi sign yeye mwenyewe.
Aipate deal mwenyewe bila kufahamu kwamba kuna nguvu ya nani yake, kampuni yake nyuma.
Sijui kama unanielewa. Hiyo ni story ambayo inafanana pia na namna ambavyo hata Rayvanny alivyokuwa anatoka WCB.
Toto hiyo. Na hiyo ni percent hiyo.
Kulikuwa kuna some deals ambazo zilikuwa zinatakiwa ku assign Ray ili aweze waweze kugawana na wenzake ndani ya lebo.
Eh. Mm.
Lakini alivyoonyesha ile nani, nataka kutoka, nataka kutoka, wale wakachungulia kule wakasema, kwa sababu ya ile basi tulipe. Ndio maana Ray alilipishwa.
Hiyo.